Hapa tupo eneo la Ukwaeri, ndani kabisa hifadhi ya taifa ya Ruaha, eneo la Usangu. Ni eneo ambalo katikati ya hifadhi na ni eneo ambalo limehifadhiwa kwa mujibu wa sheria, na sisi kama wahifadhi tumekuwa na kazi kubwa ya kulinda ili eneo. Moja ya changamoto ambazo tumekuwa tunakabiliana nayo kwa muda mrefu katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, hususan bonde la Usangu, ni uvamizi wa bonde hili muhimu kwa ajili ya maji unaofanywa na mifugo. Wafugaji wamekuwa wanaingiza mifugo ndani ya hifadhi, wakati mwingine wanaiacha kwa muda mrefu, wakati mwingine wanaingiza usiku na kuitoa asubuhi au mchana ili wasionekane. Tunashukuru kwa hapa tulipo leo, tuna kazi kubwa ambayo imefanywa na vikosi vyetu vya askari wakishirikiana na vikosi vingine pia vya doria kwa kutumia helikopta, ambapo wameweza wakati wa doria za kawaida ambazo huwa tunafanya mara zote, waliweza kubaini uwepo wa ng'ombe wengi ndani ya eneo la Ihefu, ndani kabisa hifadhi. Na kwa jitihada ya waliofanya na kutumia pia uzoefu, utaalam na mbinu za kijeshi, wameweza kukamata hii mifugo na kuileta katika eneo hili. Na mifugo hii iko takriban 547 pamoja na punda watatu. Mifugo hii imekuwa inafanya uharibifu mkubwa ndani ya hifadhi, na tumekuwa tunafanya kazi kubwa kwa miaka miwili mitatu iliyopita. Tumekuwa tunafanya kazi kubwa ya kulinda hili bonde, na tumekuwa tunakamata mifugo mingi, na tunapokamata mifugo kama hii tunawapeleka wahusika polisi kama wamepatikana, lakini kama hawapatikani, kwa sababu wakati mwingine wanatoroka, tunatoa taarifa polisi na baadaye taratibu zingine za kisheria zinafuata. Kwa hiyo hapa tulipo, mifugo hii inaendelea kusubiri hapa, na taratibu zile ambazo mahakama imeshatoa maamuzi, basi mifugo hii mara nyingi huweza kuuzwa kama mahakama imetoa. Na kwa mifugo hii 547 tayari mahakama ilishatoa amri kwamba mifugo hii itaifishwe. Kwa hiyo mifugo hii iliyoko hapa sasa hivi ni mali ya serikali, na mahakama pia imeteua muuzaji ambaye atakuja kuuza mifugo. Kwa hiyo hili ni somo kubwa kwamba vikosi vyetu usiku na mchana vipo kazini. Tuna mbinu nyingi ambazo tunazitumia. Wafugaji tunafahamu hivi karibuni walibadilisha utaratibu, wakawa wanaingiza usiku na kuiondoa asubuhi mifugo. Lakini tunaporuka na ndege katika maeneo haya, tunaruka na helikopta, tunaona tunabaini uwepo wa mifugo mingi pembezoni mwa hifadhi. Inapofika nyakati za usiku, basi uweze kuingiza. Lakini sasa hili ni fundisho kwamba yeyote anaingiza mifugo hifadhini, vikosi vyetu viko, vikosi vya askari, jeshi la hifadhi liko macho, itaendelea kukabiliana nao. Na kwa kweli toa wito wale wote ambao wamezoea hiyo tabia waiache, vinginevyo wataendelea kupoteza mifugo yao. Mifugo itapotea kwa taratibu huo, kwa sababu tutapeleka katika vyombo vyetu vya sheria na sheria inafuata mkondo, hakuna aliyeko juu ya sheria. Kwa hiyo ni vyema wakachukua hatua, waepuke kuingiza mifugo katika hifadhi. Tunafahamu umuhimu wa bonde la Usangu. Tunaona kwa kipindi hiki maji yamekuwa ni mengi kwenye mto wetu Ruaha, lakini pia unaona wanyama wamerejea katika bonde hili la Usangu kwa sababu ya uhifadhi ambao umekuwa unafanyika. Tunafahamu miaka ya nyuma mifugo ilikuwa ni mingi sana na waliharibu uoto asili, hakukuwa na wanyama wanaonekana. Ule uzuri wa bonde hili uliharibika, lakini pia mto Ruaha uliendelea kukauka. Tukumbuke kwamba bonde la Usangu na kupitia mito ambayo inaingiza maji katika bonde hili ndipo tunapata chanzo cha mto Ruaha mkuu, the Great Ruaha River, ambao ni mto muhimu sana katika nchi yetu. Tunafahamu mto pamoja na kupitia ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha ambako tuna viumbe wa aina mbalimbali na mazingira, lakini pia huu mto unatumika kuzalisha umeme katika mabwawa ya Mtera, Kidatu na hasa kule kwenye bwawa kubwa ambalo linakamilika sasa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo bonde la Usangu ni muhimu sana, na ndio maana serikali mwaka 2008 ilichukua hatua ya kusema ili bonde lihifadhiwe. Na sisi kama TANAPA tumepewa wajibu wa kusimamia na tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunahifadhi. Kwa hiyo hatutarudi nyuma katika kuhifadhi hili bonde, hatutarudi nyuma katika kufanya doria, na wale wote ambao wanadhani kwamba wanaweza kucheza na sheria zetu za uhifadhi wajue kwamba watashindwa tu, watapata hasara. Mifugo kama hii ikiuzwa baada ya kupata amri ya mahakama itakuwa ni hasara. Tunajua mtu ataumia, lakini kwa nini mtu afikie hapo? Ni vizuri wakatafuta wapeleke mifugo yao katika maeneo ambayo hawatakuwa na ukinzani, hawatakuwa.